Bwana Asiye alikuwa akimkosoa vikali bwana mkubwa Kema kwa kushindwa kutimiza ahadi yake kwa binti yake ya kwamba watakuja kuishi wote pamoja. Sasa binti yake sasa hivi hana imani na hata mmoja, na amekuwa na chuki sana kwa baba yake pamoja na mama yake, huku bwana mkubwa Kema akisema kwamba nimefanya yote kwa ajili yako, tafadhali na kuomba unielewe. Maongezi yale yakakatika ghafla baada bidada Helen kufika pale. Helen kufika pale, jamani, nionekane nimeharibia nyakati zenu, lakini bwana mkubwa Kema akamwambia Helen, nakwambia kwamba tena fahamu na utaendelea kujua kwamba hili uhusiano wetu, hili penzi letu halitakuja kuwa na amani wala furaha. Bwana mkubwa Mahir baada ya kupata taarifa kwamba Zuhal ni mjamzito, sasa ameamua kwenda kujithibitishia mwenyewe kwa bidada Zuhal. Kafika mpaka nyumbani kwake pale kumwambia Zuhal, nimesikia kila kitu. Ambia, umesikia sana, nataka kujua, je, huyo mtoto, huo ujauzito ni wa kwangu? Lakini bidada Zuhal anamwambia kwamba kuwa na amani, usiogope chochote, hakuna vurugu yoyote, sababu Mahir alianza kusema hii mimba ikiwa kwangu basi mshike mshike nyumbani kwake, lakini anambia hii mimba, huu ujauzito, huu mtoto sio wa kwako, wewe kuwa na amani. Bwana mkubwa baada ya kuambiwa vile alijisikia fresh na akaondoka, lakini bidada Zuhal alianza kuangua kilio kisicho cha kawaida kwa sababu muhusika wa huo ujauzito, muhusika wa huyo mtoto ni bwana mkubwa Mahir. Bidada Merali akashuka na kwenda kuanza kubembeleza shoga, akamwambia shoga yangu, tafadhali na kuomba kuwa mpole, kila kitu kitaenda kuwa sawa. Aliendelea kumbembeleza na kumbembeleza, lakini bidada Zuhal anaumia roho yake kwa sababu sasa hivi Mahir anampenda mwanamke mwingine. Bidada akabidi aende akachukue bangili ambayo alikuwa anatumia Merali ya maajabu, kwamba hii bangili ukivaa na unachokitamani kiwe kitakuwa, tafadhali na kuomba kuwa na amani. Upande wa pili nako Gusam ameenda kumwaga wifi yake bidada Asi kwa kumuonyesha picha ambayo alikuwepo wamepiga pamoja. Bidada Gusam aliagana kwa mara ya mwisho na bidada Asi, walikumbatiana. Beda, sikujua kwamba ni mwema na kushukuru eh. Wakagana pale akaondoka. Mahiri akaingia ndani. Mahiri kuingia ndani akaja na taarifa za kwamba hivi nimeenda kwa Zuhal. Zuhal ameniambia kwamba huyo mtoto sio kwangu, mimba sio ya kwangu, lakini moyo wangu bado hauna amani kwa sababu natamani na mimi nipate mtoto wangu. Kumbe bila kujua kwamba yule mtoto aliyembeba bidada Zuhal tumboni kwake ni wa bwana mkubwa Mahir. Huku bidada Asia akimwambia kwamba usijali, kila kitu kitaenda kuwa sawa, ipo siku na wewe utapata mtoto wako tu. Asubuhi na mapema sasa familia ya bwana mkubwa Mahir wamehama au wanahama nyumbani kwa mzee Harun na kuhamia nyumbani kwao. Watu walipata kuaga kwa furaha na bashasha, ila watu kadhaa tu ndo walipata kumia na wengine walifurahia, akiwa Benedict, Helen pamoja na Zahidi. Hao ndio watu ambao walifurahia kinoma noma. Kema na watu wengine wote walipata kuumia kinoma noma. Kema alimkumbatia mwanae wa kwanza Nergis, akamkumbatia na Ugur, huku naye dogo janja Hamid akisema Ugur, nitakuwa nakuja kutembelea wewe, kuwa na amani. Mzee Harun aliendelea kuumia kinoma noma akimsima hapa ni nyumbani kwako, usiache kurudi kupatembelea. Wakapanda kwenye gari lao na kusepa. Bwana mkubwa Kema akuishia tu kuaga, bali aliendelea kuwasindikiza kwa macho.